Naam, karibu katika awamu ya pili ya Mizizi ya Habari. Shukran kwa kuzidi kukaa nasi. Jamaa marafiki wa bondia mstaafu walikusanyika katika kanisa la CITAM eneo la Parklands jijini Nairobi kwa ibada ya wafu kuomboleza kifo cha marehemu Dick Tiger Murunga. Mwenda zake ametajwa kama mtu aliyekuwa na kielelezo katika jamii kando na kuiletea taifa la Kenya sifa tele. Kate Silale anaripoti.
Wingu la simanzi lilitanda katika kanisa la CITAM eneo la Parklands jijini Nairobi wakati wa ibada ya wafu ya marehemu Dick Tiger Murunga aliyekuwa bondia mashuhuri wa kwanza nchini. Marehemu Tiger aliaga dunia tarehe 26 mwezi uliopita baada ya kuugua ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu. Wanawe marehemu na wajukuu wamemwomboleza Tiger kama mtu aliyependa familia. Mjukuu wake Mohamed Khalifa akimwomboleza babu yake kama shujaa aliyewajali wengi.
We will always remember the special smile.
Mabondia waliostaafu wakiwa miongoni mwa wale waliohudhuria ibada hii. David Makumba, mmoja wao ambaye alifanya kazi na marehemu kwa muda mrefu, akimwombea dua njema mwenda zake.
Go to the Commonwealth Games in New Zealand. So all of us, we love boxing, me and Dick. But I tell you much on Saturday. Yeye pahali yupo, Mola mwingine peponi. Thank you.
Mazishi ya Murunga ni siku ya Jumamosi katika makaburi ya Lang'ata baada ya misa fupi kuandaliwa. Murunga atasalia kukumbukwa kwa umahiri wake katika masumbwi kote nchini. Kate Silale, KUTV.